Asante, kikao kimekwenda salama, tunashukuru. Ligi ya mkoa mpaka tarehe 27 tutakuwa tumetoa ratiba baada ya ukaguzi wa fomu, ndio tutatoa tarehe rasmi. Mpaka saa hizi tutatoa tu ratiba kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea, ila ligi tutaipanga baada ya tarehe 27. Ligi ya mkoa mwaka huu tunaifanya, tunataka tuifanye iwe ya tofauti kidogo, sababu huko nyuma zinatokea shida mbalimbali ambazo lazima tuziangalie kuzitatua ili tuwe na ligi bora mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu kuna vitu tutaviboresha kuhakikisha kwamba ligi inakwenda kama vile ambavyo mifumo ya TFF inataka. Kwa hiyo tumeboresha baadhi ya maeneo na nafikiri wadau ambao watakuwa wanaangalia wataona hiyo tofauti.
Naitwa Dadi Kunyanja, ndio kocha wa Yoso FC. Tuko hapa Vwawa Ilembo Mbugani kule ndo makao yetu makuu. Kikao cha leo kwanza ni washukuru Solefa kwa maana kimekuwa kikao shirikishi ambapo imetupa mamlaka sisi kama vilabu kujadili mambo yote yanayohusu uendeshaji wa ligi ya mkoa, ikianzia mfumo wa usajili, vigezo gani vitatumika kusajili wachezaji, namna gani tunataka ligi ichezwe, na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanahusiana na ligi. Kwa hiyo tunatarajia ligi ya mwaka huu itakuwa imejibu changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinajitokeza miaka iliyopita. Tunaamini mwaka huu ligi itakuwa fair, ligi itakuwa nzuri yenye mvuto, itakuwa na ushindani sawa kwa kila mmoja atalizika kwa mashindano jinsi yatakavyokuwa. Mimi kwanza binafsi huwa sipendi kuwapa pressure sana wachezaji ya kushinda, ingawa kwa sababu tupo kwenye development bado. Wachezaji wangu naowatumia wengi ni wadogo, ni vijana ambao wanahitaji muda wa kucheza na kujifunza, lakini kama ushindi unatokea sitaukataa, kwa sababu naamini mpaka saizi mwaka jana tumecheza, naamini mwaka huu watakuja na uzoefu mkubwa sana wa kuweza kuchallenge, hata ikiwezekana kupata ushindi. Kwa hiyo maana kwamba ushindi hatukatai, lakini sio kwa kuwa pressure sana wachezaji, ila tutautafuta ushindi.
Kama sisi nikianza kwa kujitambulisha kwa majina yangu, jina yangu naitwa Ali Kabuje, ni kocha mkuu wa timu ya Maendeleo ambayo inapatikana kwenye mji wa Tunduma, halmashauri ya mji wa Tunduma, na tunaenda kushiriki hii ligi ya mkoa ni kwa mara ya pili. Nadhani hatujawa wageni sana kwa sababu mwaka jana tumeshiriki, na nadhani vijana wana morali mzuri na tumewaandaa vizuri, bado tunaendelea na maandalizi na tuna imani kwamba mwaka huu tutaleta changamoto kubwa sana kwenye timu na timu zingine ambazo zinajiandaa kushindana na sisi, basi jipange, tutaleta mshindani mkubwa sana. Yako mengi ambayo tumejadili kwenye kikao, hususan uboreshaji wa ligi yetu ya mkoa. Kama unavyojua ligi yetu ya mkoa na mkoa wetu kwa ujumla wa Songwe bado hatuna timu ya daraja la kwanza au daraja la pili hatuna, lakini ndo hayo yaliyo mengi tulikuwa tunajadili ili kuwezesha kuweza kuzipata hizo timu ambazo zinashiriki kwenye haya madaraja makubwa.
Kwa majina anaitwa Tadeo Mateo, ni team manager wa Sasa FC kutoka Sasa Songwe. Mwaka huu tumejiandaa vizuri. Timu yetu mpaka sasa iko kwenye maandalizi ya asilimia zaidi ya 85. Kwa hivyo tunatoa ushindani mzuri mpaka kuchukua ubingwa wa mkoa.